Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey! And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. Chasing the sun.
Muba, unajua mademu wale wakiwa wamesikia yale masinema yao yani, utakuta yuko sehemu kakaa hivi labda anasoma kitabu au yuko kwenye mahasi.
Eh.
Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini wanajipiga piga sana makofi kichwani?
Da, mle ndani sijana kwa kuna vitu gani ambavyo kaviweka vinamsumbua.
Nasikia yale masinema yanakuwa machafu re.
Ah, hiyo nimekutana nayo juzi kabisa. Kuna demu ameambiwa avue maeneo kule ofisini kule alikuwa amepita.
Aha.
Sasa kuna washikaji fulani wakawa wanazingua nazingua naye, ukatokea ugomvi pale, bia nini, wakamwagia na maji watu, mtu akashika ile nywele akavuta kuvuta, akatoka na lile wigi lote, nywele zikabaki yani chafu yani vitunguu mpaka vumbi yani.
Ana vitunguu vya hatari. Basi mimi nilikuwa sijui kwa sababu gani wanajikuna ile nini, wanajipiga piga makofi kwa sababu hawezi kuingiza nani ndani. Unaweza kukuta yuko na toothpick na ngombe pale. Noma sana.
Noma sana.
Kuna umemwona dokta lakini?
Huyu jamaa dokta, afu dokta mambo mengi sana yani.
Ehe.
Leo kaja hapa.
Nasikia hilo swala la dokta na mambo mengi sana.
Stories mjini zipo.
Mhm.
Story mjini zipo, huwa hazitafutwi, huwa zinatengenezwa tu na zinasambaa, na inafikia hatua huwezi kumzuia mtu anachokisema, huwezi kumzuia mtu anachoamua kutaka kusema.
Naam, shehe. Sawa sawa. Mhm.
Unaacha wanasema, siku zinapita, maisha yanaenda,
Wanasahau, wanatafuta jengine.
yatafuta lengine unalianzisha, basi siku zinaenda.
Okay. We ni mtu wa aina gani?
Turuhusu kata kucha.
Ah.
Yeah.
Mnaruhusu kukata nini rafiki yangu?
Hapa unatengenezwa.
Heshimu ofisi ya mtu, mshikaji wangu, ofisi yake. Ah, umeniruhusu, umetisha.
Yeah. Poa.
Ila nilikuwa nimekuheshimu sana. We ni mtu wa aina gani, Dr. Cheni?
Na familia, nina mke na watoto wawili.
Ah, nice.
Ya mtoto wa kike na wa kiume, wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike.
Okay.
Yeah.
Ulipanga au imetokea tu?
Mimi sikuenda kwa mtaalamu. Nimesikia tu story bana, ukitaka kupata mtoto wa kike unatakiwa upunguze mihangaiko, yani kwa maana kwamba usiwe busy sana, yani usiwe mtu ambaye umechoka sana, yani upate muda wa kurelax.
Okay.
Hata ukienda sasa unajikuta kwamba kabebi cha kike kanapatikana.
Okay. Na ukitaka wa kiume?
Wewe piga kazi zako, fanya shughuli zako, basi mwisho wa siku atatoka wa kiume tu.
Basi mimi nilikuwa najua, yani nahisi kwamba una
Hii sasa sio kitaalamu, yani nimepata maneno kwa hiyo nikafuatisha, lakini imejibu, ingawa maneno lakini imejibu ya.
maneno tu hayo. Imejibu. Mimi nakwambia hayo mambo ya Mwenyezi Mungu tu.
Neno Dr. Cheni yani sio geni sana kwa watu ambao wanafuatilia fuatilia sana masuala ya filamu. Unataka kuzungumziaje kipindi kile mna ndo zamani, yani mnafanya mambo ya ule mchezo kwenye ITV ule una
Hii story mimi sikuanzia pale.
Tufundishe, ehe. Tupe story.
Sikuanzia pale. Mimi nilianzia, kuna chombo kimoja kinaitwa Splendid, ndio tulianzia pale, lakini wahusika wengi ambao walikuwa pale Tulikuwa nao pamoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Christian Mwenga akapata nafasi katika kiko kituo cha TV.
Mm. Mhm.
Akaamua kuanzisha kipindi, kuanzisha programu yake. Kwa hiyo akatutoa kule. Jina ambalo nilikuwa natumia, nilikuwa natumia Cheni.
Mm.
Nilikuwa natumia tu Cheni. Sikuwa na doctor.
Kwa sababu ulikuwa unapenda kuvaa
Yeah, of course, yeah. Siku nyingi.
Hadi leo imo ndani humo, eh?
Yeah. Umeona? Kwa hiyo sikuwa naitwa doctor. Lakini mule katika ile program, katika mchezo ambao tulikuwa tumeenda kufanya pale katika hiyo Kaole, kwa kuna sehemu ambayo anatakiwa acheze mtu kama daktari.
Mm.
Kwa ile neno Dr. Cheni, Dr. Cheni, Dr. Cheni ndio ilipoanzia pale.
Okay.
Yeah.
Kuna tofauti gani toka siku ya kwanza ulivyoanza mpaka leo hii kama msanii na kama mtu tu wa kawaida?
Salama, tofauti ipo kubwa.
Mm.
Kubwa kwanza ki production, kwa sababu tulikuwa tunatumia ma super VHS yale makamera makubwa, mtu anakaa nalo bega likimuuma ina maana siku hiyo amshuti.
Mm.
Lakini sasa hivi kuna kamera ambazo zinatumia card, yani kuna kamera ndogo tu ambayo ukiweka tu sehemu kama walivyoweka ndugu zetu, lakini unapata kitu kizuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo hata quality ya mwanzo na sasa hivi iko tofauti.
Mm.
Tukiangalia kwenye maslahi, maslahi ndo kabisa. Mimi nakumbuka nilikuwa nakwenda mazoezini kwa miguu. Mimi nakaa Ilala, mazoezi Magomeni.
Mm.
Nakatisha Msimbazi pale bondeni, unashuka Kigogo, Kinyanyuka mazoezini. Kwenda kwenda mpaka tukaanza maisha ya kuomba lifti, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wakaanza kuwa na usafiri ya.
Mambo yamenyoka.
Mwisho tena Mungu tena akasaidia, ukipata 200 300, cha kwanza tulikuwa hatufikiri chochote, cha kwanza ulikuwa unafikiria usafiri, kwa sababu zile tabu ulizokuwa unazipata ulikuwa unajaribu kuzipunguza. Kwa hiyo unachokimbilia kwanza usafiri wa kuweza kufikishia maeneo ya tukio.
Mm. Mhm.
Haya, twende kwenye production yenyewe. Tulikuwa tuna, ukipangiwa sini ya kula, yani umeandikiwa story, alafu nafasi yako
Inahusisha msosi.
inahusisha msosi.
Mhm.
Kwanza unaumiza kichwa, kwa sababu utake usitake lazima hiyo sini ipigwe, na wewe ndio umeshachaguliwa.
Mm.
Vinginevyo usipoifanya ile sini iwe, ina maana kwenye mchezo wewe,
Kwa hiyo ina maana kiufupi ni kwamba wewe ndio ulikuwa unatakiwa provide msosi.
yes, wewe mwenyewe msanii, yani lazima wewe ndio uhakikishe ile sehemu inakuwa.
Ala.
Mwanzoni uelewe hata nguo ya kuvaa hujui utapata wapi, na una sini kadhaa.
Mm.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba unapata zile nguo za kushutia, lakini sehemu ya kula inabidi tulikuwa tunakwenda kwa wale wauza chipsi. Tunawaomba, tunaweka chips na kuku pale, inapigwa shot ile kwamba kama unapiga piga story, ni kama unataka kuanza kula kula, shot ikibadilika, umetoa ile kuku ya watu, umerudi jikoni, unachukua mifupa ambayo umekula watu, unaweka pale kwamba mmemaliza kula yani.
Mm. Maskini.
Hayo ndo maisha ambayo tumetokea.
Damn.
Yeah.
Hapo hapo.
Yeah.
Unafikiri kwa nini sasa hivi jamii bado inaamini kwenye kina Dr. Cheni, sijui kina kama hivyo kina Bishanga? Tuko mbali kama ulivyosema wewe kwa maelezo yako, lakini bado hatuko mbali kama hivyo inavyoonekana. Bado kuna nyie wa zamani bado mnaonekana, bado lazima utamtaja Cheni.
Dhahabu zaidi eh.
Wasanii wengi waliopita kwenye group hizo wana discipline, kujisi kui maintain hiyo nafasi unaoipata, yani vitu vingi sana kuliko yule ambaye atachukuliwa sasa hivi na utamuingiza kwenye game.
Mm. Mm.
Kuna vitu vingi anakuwa anavikosa kosa. Nafikiri sisi kikubwa zaidi ni kwa zile groups zilitulea vizuri na zile groups zimeweza kutoa matunda mengi, lakini pia wakati tumeanza sisi wengi ndio walikuwa labda ndio wanachipukia kupata akili.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tangu wanapata akili wanatuona sisi, wanakuwa wanatuona sisi.
Mhm.
Kwa hiyo ndani ya mioyo yao tayari wameshatujaza sisi wa siku nyingi.
Samahani kwa kukatisha. Mi nafikiri, I might be wrong, naweza nikawa nakosea. Mi nafikiri kama jamii yetu ina issue ya visasi sana. Ni kwamba kwa mfano msanii wa Bongo Flava, watafanya kila linalowezekana msanii anakuwa mkubwa. Wao wenyewe wanamfanya awe mkubwa. Alafu kipindi fulani ikifika watajaribu kila kinachowezekana ili wamshushe.
Yeah.
Umeshanielewa? Au hisi kwamba jamii yetu inachangia pengine kwa kiasi kikubwa watu kuwa na frustrations ambazo wako nazo?
Sijui kama naenda sawa, lakini wao mpaka wanaamua kukufanya hivyo, ina maana kuna kitu wewe ulikuwa umekosea. Kumbuka kwamba waliokufanyisha ufike pale ni hao watu.
Mm. Mi hiyo kauli siipendi, Cheni.
Mimi namaanisha hivi, waliokufikisha pale ni watu.
Mm.
Watu kwa maana gani? Kama watu hawatanunua kazi zako, ina maana hawezi kukufikisha pale.
Mm.
Ndio lengo, yani ndio ni sehemu naopita mimi.
Sawa sawa. Umesaidia kununua kazi yangu. Sawa, lakini vile vile kama kazi yangu isingekuwa nzuri usingenunua. Kwa hiyo appreciate me, okay, kwa kitu ambacho niko nacho. Na kama nakosea, mimi ni binadamu, au sio? Nakosea, hauna haja kuniwekea kinyongo ili unishushe.
Aha, sasa mimi sikukuelewa kushushwa kwa namna gani. Nilikuwa naamini kwamba hawa wanaokupandisha, kupandisha kwa maana kwamba wanaokukubali, wanaokusupport ni hao hao, ngoko tunapata maoni yao.
Ndio.
Kama ushamwona mtu yuko juu, yeye afanye, tunasema kuna kitu kinaitwa fursa. Yeye ni wakati wake wa kuambia wenzake nini kilichomfanya afike pale juu.
Naam.
Yaani yeye anakuwa kama role model wa wengine.
Turudi nyuma kidogo.
Asante.
Kanumba. Sawa?
Ndio, ndio.
Kwa mujibu wa habari nilizokuwa niko nazo, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni kwamba wewe na Lulu ni kama mtu na mwanaye.
Do. Ah, okay.
Inavyosemekana ni kwamba wakati Lulu alipopata matatizo, we ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa katika mstari wa mbele kabisa kumsaidia.
Ndio. Ndio. Kifo cha Kanumba, Mungu amlaze mahali pema peponi, kilinishtua kwa sababu kwanza habari zilivyokuwa zimeenea zilikuwa kama kuna msanii mwenzake amemuua.
Amen.
Yaani ndio story ambazo zilikuwa zimeenea, lakini bila kujua ni msanii gani. Cha kwanza nilichokuwa nakifikiria ni kweli Kanumba amekufa. Hicho ndio kitu pekee, lakini nani amesababisha sikutaka kujua. Kwa tukakimbilia sehemu ya tukio, stories zikawa zinaendelea pale, msanii mwenzake, msanii mwenzake, mara jina la Eliza likaanza kutajwa. Eliza kamuua. Hainiingia akilini. Sina sababu ya kumpigia Eliza, sina sababu ya kumpigia mtoto. Kwanza nijue huyu mwenzetu kweli amekufa. Huwezi amini, ilichukua siku kadhaa. Ilichukua siku kadhaa kuamini kwamba Steve amekufa. Baadaye ndo tukaja tukisikia kwamba Eliza amesababisha kifo chake. Cha kwanza tuliona kwamba twende na Kanumba. Alafu cha pili tuangalie uwezekano kujua, kwa sababu vitu vyote viko kwenye sheria.
Wasanii sasa hivi mmekuwa mnahusishwa na mambo mengi sana, yani kama vituko, mimi naweza nikasema ikitokea misiba watu wanaenda kuoneshana magari, wanaenda kuoneshana nguo, kuna wanaenda kutambiana kwamba mimi naongea na Kajala, mimi siongei na fulani.
Ndio.
Wanaume kwa wanaume pia
Mkasi.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. Chasing the sun.
Mkasi.
kuna wanaenda kutambiana kwamba mimi naongea na Kajala, mimi siongei na fulani. Wanaume kwa wanaume pia, baadhi ambao wakienda kwenye msiba wengine wanakuwa kama kimakundi, wengine mara wako na Steve Nyerere, wengine hivi.
Unaweza, kwa nini tunakutana kwenye misiba, kwenye nini? Kila mmoja anahangaika kimaisha kivyake, na bado huwezi kumzuia fulani kuwa na rafiki fulani.
Unakubali kama kuna makundi lakini?
Sijayafanyia uchunguzi. Mimi nimeyasikia kwenu. Lakini ndo nasemea kama yapo. Huwezi kumzuia fulani kuwa na mtu fulani. Umeelewa?
Sawa.
Tunapokutana kwenye misiba, bado rafiki yako ataendelea kuwa rafiki yako, kundi lako ni lile lile. Mimi na fulani na fulani. Kimarafiki ambao mko karibu, mnabadilishana mawazo, mnabadilishana. Alafu hawa nao na urafiki wao na mtu fulani, wanabadilishana mawazo, wanasaidiana kwa hiki na kile na kile, bado huwezi kuwazuia. Turudi kwenye, umesema muonekano wanapokwenda kwenye msiba, mtu anakwenda kuonyeshana magari, wanakwenda kuonyeshana hivi, inasemekana.
Inasemekana. Yeah.
Mimi sidhani kama unaenda kuonyeshana magari, kwa mimi mtazamo wangu.
Okay.
Mwisho wa siku siwezi kwenda pale kwa miguu kwa sababu hii ndio gari nilonunua. Na nikifika pale lazima nifike hata uwanjani, alafu nielekezwe parking. Sasa matokeo yake ninapokuja pale uwanjani watu wamekusanyika wengi, itaonekana kwamba Cheni amepata gari mpya, sasa anakuja kuionyeshea.
Ndo tunarudi kule. Pengine Watanzania wanasoma sana kwenye vitu ambavyo hawataki kuvisoma.
Sawa.
Kama hivyo ambavyo umesema. Sasa mimi nimenunua gari.
Yeah. Yes.
Okay?
Nikaendeshea chumbani kwangu. Jamani, wote tukubaliane, hata watazamaji wa Mikasi waseme kabisa kwamba mimi nanunua gari.
Nimekusoma sana dokta.
Jamani, nikaiendeshe wapi? Sehemu ya msiba natakiwa tukutane, tumekubaliana tukutane saa 4 saa 5. Mwenzetu labda anazikwa saa 7. Nikawa gari yangu nikapaki wapi? Kuhusu kuvaa, hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba uende msibani mchafu. Msiba umetokea saa 7 mchana.
Tunatakiwa kwenda pale saa 8. Jana ulitoka, ulikuwa outing, ulikuwa shooting, ulikuwa nini, au bado unaendelea na shooting. Shooting zina mwendelezo. Una makope yako, una nywele zako umezitengeneza vizuri. Uende ukazitoe wakati kesho huyu akishazikwa leo, kesho unaendelea na shooting, uende tena saluni uanze kutengeneza upya. Mara nyingi inakuwa haiwezekani. Lazima utakwenda vile vile ulivyokuwa ukimaliza hapo. Yaani ikiwezekana akizikwa saa ile ile, unaweza ukawa kuna sini zako zinaweza kuendelea kule umalizie, kwa sababu mwisho wa siku anayesimamia shooting sio wewe. Labda kule shooting kuna watu wamekulipa na wewe uko katika mkataba. Ukimaliza pale lazima urudi location. Huwezi tena kutoa kope, huwezi kutoa nini, lazima utakwenda vile ulivyokuwa.
Kuna baadhi ya wasanii wamekuwa kama, naweza nikasema kama wewe, mimi nakufahamu ulikuwa msanii tu, mimi ninavyojua nilivyokufahamu, lakini hujawahi kuwa director. Lakini sasa hivi kunakuta msanii kama wewe, director wewe, una msanii unamchagua wewe, huyu atacheza sehemu fulani, kila kitu unakuwa unafanya wewe.
Kiprofessional haipaswi tuwe hivyo, lakini kimaslahi lazima uwe hivyo.
Alafu unatengeneza kitu kibovu sasa.
Aha. Siwezi kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kina gharama kubwa. Takulipa director, tamlipa aliandika script, tamlipa production manager, sio nitamlipa mtu wa makeup. Yaani bado tu tunakokwendea hata makeup atafanya mwenye movie. Mwanzoni wakati tunaanza movie, zinaanza kuingia movie, ilikuwa mtu yoyote anatengeneza movie, mtu yoyote tu, hata wewe sasa hivi ukikurupuka kusanya watu wako. Lakini sasa Watanzania wakaanza kuangalia kuna movie watu wanacheza kwamba huyu unaona wako serious kwamba anacheza, lakini kuna movie mtu anaongea yani kuna sehemu mtu anaona kabisa kwamba sasa vipi tutakwenda kule baadaye, alafu ametulia hapo, wewe utamjibu aha, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo sasa hivi yule jamaa utakwenda kumchukulia ile karatasi yake? Yani ilikuwa hivyo. Kwa Watanzania wakajikuta hii sio, hii ndio. Wakaanza kuchuja, wakaanza kutaka sasa watu ambao wanafanya vizuri. Wakaanza kuchuja, wakaanza kusema lazima tupate katika movie yenu. Yani akitaka kuona movie kwanza anaenda sokoni. Hii movie kacheza nani na nani? Anaangalia kwenye cover. Watu wakarudi wakaona dawa naweza kuweka ma underground wote, upcoming wote.
Cover liwe kali.
Nikamtafuta star huyu mmoja namweka kwenye cover pale ametulia. Amecheza sini au mbili. Watanzania nao wenyewe wakaja wakashtukia. Yani nimenunua movie nimemwona Cheni yuko kwenye cover afu movie nzima amecheza sini moja. Sina sababu ya kufanya nini? Ya kununua.
Kununua.
Wakaacha. Ikafikia hatua sasa wanaangalia nani amefanya vizuri. Huko kote tukatoka kwamba nani anafanya vizuri. Kwa hiyo mtu akitaka kwenda kununua movie anasikilizia kwa mshikaji. Bwana, umeiona movie mpya imetoka, nani amecheza? Amecheza fulani na fulani na fulani. Vipi? Ai bwana, kali kishenzi. Watu ndio mbio wanaenda kununua. Wakishasema mbovu ile mbaya, hakuna anayekwenda kununua.
Neno linatambaa.
Neno natambaa. Sasa ndio narudi huko kwamba sokoni tunapopeleka kazi, mwanzo zilikuwa zinanunuliwa kwa hela ya juu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, bei ya kununua movie zimeshuka. Mimi leo siwezi kutengeneza movie nikawalipa hawa watu wote. Nikaja nikatumia labda kutengeneza tu movie yangu tu nikatumia milioni 20. Alafu naenda kupeleka kwa mwindi ananipa milioni 18. Nafanya nini?
Unacheza makida.
Kwa hiyo unajikuta kwamba vitu vyote bora ufanye
Unafikiri
Ngoja muba.
mwenyewe. Zile hela za kuwalipa watu wote ukienda kwa mwindi atakapokulipa, ujikute kwamba zimerudi kwako wewe kama mwandaaji. Hilo ndo tatizo. Unajua huko tunakokwendea, kama hali hii itaendelea, after 4 years, baada ya miaka 4 hakutakuwa na movie ya Kitanzania inayoruhusu mtu anayeuza, kwa sababu msambazaji ananunua master kwako, labda amenunua milioni 30, ana mashine ya kufanyia dubbing, mpaka movie yako inatoka anapoteza labda milioni 100. Lengo lake arudishe kwanza ile 100, alafu aanze kupata faida. Hawezi kufanya kazi bila faida, kwa sababu kuna makodi, kuna nini, sema anafanyia kazi, vitu kama hivyo. Siku ya kwanza anaingiza movie leo sokoni, after 2 days movie tayari iko mikononi mwa watu ambao ni wezi wa kazi.
Watu.
Hata ile movie ambayo yeye anategemea kwamba kuuza, hatauza kwa sababu wananchi tayari ndani ya siku 2 tayari wanayo. Target yake kufika ile anayotafikiria haifiki. Nani atafanya biashara namna hiyo? Ndio maana nakwambia serikali isipotilia mkazo na movie ina watu wengi sana wamejiajiri, inakwenda kupoteza ajira hiyo.
Kuna mtu alikuwa ananiambia siku moja Kuna kipindi wanafanya cha TV ambacho sidhani kama kimeshaanza kurushwa. Lakini kinahusiana tu na masuala ya filamu Tanzania. Kwa hiyo amefanya research yake, ameenda Rwanda, Burundi, Kongo, wapi. Unajua kwamba huko mnapendwa sana na mnajulikana sana na watu wananunua sana kazi zenu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Ya? Kwa nini sasa msifanye kitu ambacho kitakuwa kinawafaidisha?
Salama, sisi mitaji yetu ni midogo. Huyu mwenye mtaji mkubwa anachemka, sisi tunaenda kuangamiza hela yetu. Ndio maana narudi tena, serikali isipokuwa makini, baada ya miaka 3 4 mbele, game ya movie haitakuwepo. Na ndio game ambayo movie moja inabeba zaidi ya watu 40. Ni ndio game pekee ambayo inatoa ajira kwa watu wengi. Leo unapanda basi, unatoka hapo unaenda mkoani. Sawa, basi lina watu 65. Unaonyeshwa movie ambayo imetoka jana. Wale watu 65 wote, mabasi mangapi yanakwenda mikoani?
Mengi sana.
Watu wale 65 wote wameshaiona ile movie. Nani atanunua movie wakati tayari ameshaiona kwenye basi?
Kwa hiyo unatakaje?
Yaani ni kwamba serikali lazima iwe makini, kwa sababu maombi yote ya kusema kwamba movie zetu zisionyeshwe kwenye mabasi. Kuna kebo huko mikoani. Ananunua hii moja, yeye anakusanya hela kila mwisho wa mwezi kwa sababu amezungushia zile kebo. Anaiweka, anatangaza kabisa movie mpya iliyotoka jana, kesho itaonyeshwa. Wale wote wa Shinyanga nzima hakuna atakayeenda kununua zaidi ataangalia kwenye kebo.
Kwenye TV.
Hawalipii chochote zaidi amenunua ile tape moja au CD moja.
Kwa hiyo unataka serikali ifanye nini sasa?
Izuie hao watu wote. Kwanza izuie watu kuonyesha movie za wahusika kwenye basi.
Labda zionyeshe za miaka ya nyuma hivi.
Yes, tena kwa ridhaa ya wahusika.
Sawa sawa.
Ije ionye kubaliane kwamba kusiwe na kebo ambayo inaonyesha movie ya msanii wote wa Tanzania. Ije ionyeshe kuna vibanda vile vibanda umizi vile vya Uswahilini vile kwamba unaingia shilingi 100 100. Visiwepo, watu wanunue kazi. Sikufichi Salama, sisi ni matajiri. Tanzania ina watu karibuni milioni 45 inaenda sio 40 na ngapi. Wasinunue wote Salama. Tanzania nzima peke yake wanunue watu milioni 4. Tupate faida tu shilingi 100 tu kila tape moja, kila CD moja.
Hasa mkiwa mnakutana nao viongozi, tunaona mnapiga nao picha nini, mnakuwa mnaongea nao nini?
Sasa hivyo hivyo unavyosema sana.
Sasa hizo taarifa zote zimefika, lakini utekelezaji umekuwa mdogo. Kutoka kama kuweka hizi stika, lakini hizi stika hazitusaidii chochote kwa sababu unaweka stika, unasema kwamba hii ndio original. Sawa, atakayekutwa na feki atakamatwa. Unampeleka mahakamani mtu, anaenda kulipa faini milioni 5, ana mzigo wa milioni 500.
Au alishauza za milioni 500.
Unamruhusu aendelee kufanya biashara ya wizi au unamkataza asiendelee kufanya biashara ya wizi? Lazima ataiba. Umeelewa eh? Peleke mahakamani, afilisiwe labda vitu vyake, afilisiwe kitu gani, au apigwe faini ya kutosha. Yaani adhabu yake inakuwa kali.
Sasa
Kinawezekana.
hasa kama mlivyoipigania Bongo Movie, sawa eh?
Yeah.
Kutoka kwamba mlikuwa mnatembea kwa miguu, mkaanza daladala daladala. Mimi nafikiri na hii inabidi muipiganie hivyo hivyo.
Tuna matatizo mangapi hapa Tanzania? Kwa mfano, tuna hospitali madawa hakuna. Wazee wetu wanakwenda kule, tumeambiwa watatibiwa bure, lakini mwisho wa siku anaweza katibiwa bure, lakini ukaambiwa dawa fulani hakuna, anaandikiwa cheti akanunue, bado hatuwasaidii.
Dawa zinauzwa. Sasa
Lakini tunaamini kabisa kwamba sekta yetu ya filamu wakasema kwamba hii isaidie Wizara ya Afya. Yaani sisi tudili na Wizara ya Afya tu, ile kodi yetu ingie huko peke yake. Sisi sekta yetu mimi naamini kwamba inaweza katatua matatizo yote Tanzania nzima, amini usiamini.
Dokta, kuna kitu chochote ambacho ungependa kutuambia hivi? Maneno yako ya mwisho tunaita ya busara kuliko yote ya busara ambayo umezungumza hapa.
Unaposema neno la mwisho, kwa maana kwamba ndio unakata kauli au? Maana kiukweli
Usifikirie hivyo, aliwazalo mjinga ndo linalomtokea uncle.
Salama, mambo hayo, mafumbo hayo. Mimi nitaomba kipindi chote nilichorekodiwa kifutwe, mambo yote niliongea.
Hamna bwana. Kwa sababu kipindi kinakaribia kuisha.
Oh yeah, of course.
So
Kwanza mimi niwashukuru crew nzima ya Mkasi kwa kuona kwamba nina sababu ya kuwepo mahali hapa na kuongea na Watanzania wenzangu. Lakini pia wasanii tupendane, tuwe pamoja, serikali tusaidie kama tuna malalamiko yetu haya sio hatujaanza leo wala jana. Viongozi waliokuwa madarakani wanamaliza muda wao, na viongozi mtakaokuja mtutetee maslahi yetu, tuhakikishe kwamba tunasimama. Hata kama sitasimama mimi, lakini wenzangu waweze kusimama au wanaokuja waweze kusimama kwa niaba ya maneno haya ninayozungumza. Lakini pia Niwashukuru washabiki wangu wanaonunua kazi zangu. Ndio nafasi yenyewe na movie mpya inakuja. Nafasi yangu of course.
Utalipia promo ukimaliza tu invoice.
Potelea mbali. Haina neno, mimi naletea invoice. Movie yangu mpya inakuja, Nimekubali Kuolewa, inaitwa hivyo, Nimekubali Kuolewa. Mimi ndo nimekubali kuolewa.
Okay.
Sina maswali mengi, usiniulize maswali kujua hilo.
Sasa mimi naomba nitoe la kwangu la mwisho.
Okay.
Kama tulivyosema kazi nzuri sana mnafanya, au sio?
Ndio.
Ila naomba muachane na haya maswala kama yapo kweli. Haya maswala kama fundi nguo, rafiki yangu, watoto wa watu wakija wa kike mnaanza kuwapima mara kifua, mara shingo, mara mmewajaza mimba.
Sijaelewa swali lako.
Hujamuelewa?
Sasa fundi nguo sinabidi ajue vipimo.
Ndo nawaambia sasa acheni kufanya kazi za fundi nguo. Fundi nguo yupo jamani, eh?
Unajua nikwambie kitu?
Watoto wa watu hawa wameaga kwao huko, mara akirudi kashiba. Vipi jamani?
Ngoja nikwambie kitu. Hiyo mambo ya kushiba ni bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Unapotaka kufanya movie na mtu lazima muwe naye free, mshike, uone hata kabla hajaanza movie, kabla mjaanza movie lazima ujue hata wakati unacheza movie umemkumbatia, utamshika maeneo gani.
Huyu jamaa bazazi. We bazazi.
Ubazazi sina. Kwenye ubazazi simu.
Asante dokta.
Nashukuru sana.
Saa zingine kwenye Bongo Flava tumeshasikia story watu wanasema oh, si mimi mganga wa nani, mimi mganga wa Diamond, mimi ndo ambaye nimemfikisha hapa.
Yeah. Kikubwa usifikirie bingo, kikubwa fikiria kupunguza watu watakuja kutukaba baadaye baada ya kuona mafanikio yetu.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Switch on, switch on, switch on, switch on. Na mkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kuzoea kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey,